Wakati una select unachagua watu wa kwenda nao, yani wakati au tayari ulikuwa nao tayari watu wako, ulikuwa unakwenda kwa patua idea tu, bwana mwanangu tunafanya sasa hivi hivi, au kina Kipara uliwatafuta baada ya kuona hiyo idea, au ulikuwa nao before?
Ile idea wakina Kipara ni baada ya kuwa na ile idea nikawaambia, nikawashirikisha. Na wakasema hapo kwa bado Kipara nimeweza kufahamiana naye kabla ya, yani kabla hizi content.
Tayari ulishakuwa familia.
Nilikuwa napeleka gari zangu kwa ajili ya marekebisho. Service ndogo ndogo, wanamwaga oil, wanarekebisha hichi na hichi. Kwa hiyo siku ambayo nilikuwa wife aliniambia mfano Ahmed, nikaenda tena garage. Nikamwambia jamani, hebu gari yangu ina shida 1 2 3. Kipara akaniambia bwana mfano Ahmed kwa mbali alivyonyoa hivi. Sema sasa kufanya. Mimi basi kwa tuwe. Nikarudi nyumbani. So ngoja nyumbani kwanza akili ikatulie. Nikarudi nyumbani ndo nikapata comment moja, ni comment inasema kwamba Kibu Denis aliwaambia kama mnanitaka mimi uzeni hilo jengo hapo bwawani, hela mnipe mimi. Ahmed Ally akazungumza hilo neno. Kwa mimi nikasa garage. Nikapiga hiyo. Kwa hiyo nimepiga vile, nikaichukua nikaedit papa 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 kwenye simu chap chap chap. Na edit kwenye simu ile. Na edit kwenye simu papa, nimemaliza nikamtumia Peti. Nikamtumia na mdogo wangu Farida. Farida akaposti TikTok. Peti naye akaposti Instagram. Kwa Ahmed Ally akachukua video kutoka TikTok kwa Farida, akaipost akasema kuna watu wamenifanya mimi ni babu yao.
Ahmed Ally mwenyewe.
Mara ya kwanza nilifanya vikosa, ikabidi Ahmed Ally aanze kunifuatilia. Au amefanya moja kwa sasa kwenye page yangu ziko kama clip kama 4 hivi. Akana angalia angalia kwa clip ya mwisho nikarekodi ambayo iko imeenda viral sana ile, anasema sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga.
Naikumbuka hiyo press ilifanyika Serena Hotel, na mimi ndo nilimuuliza lile swali kwamba mna kitu cha kujifunza kwa Yanga, kumbe nikawa nimemtrigger au nimemprovoke.
Bwana wewe.
Akaenda kwenye piki ya juu sasa. Na ndo simu ikapigwa, akasema simu zenu zikipigwa keni mlio. Hiyo siku nakumbuka alivaa suti ya rangi ya damu ya mzee. Naikumbuka siku hiyo akaniambia
Ile yani kwanza nikushukuru kwa ajili ya swali lako, nilikuwa nimepata content. Yaani mimi waandishi wa habari kwenye issue kama hii huwa nawategemea vibaya mno. Yaani nikiona mechi simu inafanyika, naenda. Yaani kwenye website naangalia YouTube naangalia tofauti tofauti. Na download kabisa. Yaani kana download. Yaani download yani za TV zote. Kwa sababu ile nilivyoona swali ulivyouliza swali. Nikachukua jinsi alivyokuwa anajibu. Alafu ile wekeka simu hapo, weke ile ni kwa interview nyingine.
ilikuwa ni nyingine.
Ilikuwa ni nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua ile nikaunganisha sema hapa akiwa naongea afu ni kama kisimu kinaita afu anamuita mtu keka simu hapa weka kindege. Nikaunganisha sema tafanyaje? Nikamwambia Kipara tunafanya Kipara place sasa place ameendelea kuwa na mic nyingi. TV tofauti tofauti. Ikabidi pale tuweke mic za mabulu joint ya mashaka pale tukaweka pale tukajazia. Tupiga ile ndio ikaenda viral vibaya mno. Sasa ndio simu zikaanza kuita sasa. Tumekuwa na huko wewe mko chini. Sasa familia yangu mara kwanza, familia yangu la kwanza, hiyo familia yangu ni watu wa dini. Kwa hiyo unaona mimi na rekodi vile akasema mwanangu amechanganyikiwa, maisha yamekuwa magumu.
Rudi nyumbani.
Emu mwanangu, unaendeleaje? Salama, uko sawa?
Mama sasa nyumbani. Upo sawa?
Wewe ni mamangu mkubwa Uko sawa? Mama niko sawa. Kwa hiyo sasa hiyo kitu kwenye familia kidogo iliwashtua kidogo. Na huyu jamaa amechanganyikiwa, mbona ni mtu mwenye mke na watoto wawili anafanya ujinga kama huu?
Kweli katika kitu kigumu ilikuwa ni hicho.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kidogo ilienda vizuri. Na hata juzi hapa Ahmed Ally ameniambia bwana unafanya kazi nzuri sana, bahati nzuri nachokifanya mimi haiendi kwenye engo ya kukiuka sheria za nchi. Sababu naita burudani kwa watu wote. Simba na Yanga. Kwa as long as unafanya hivyo endelea kufanya.
Haumdhalilishi mtu.
Simdhalilishi mtu, situkani. Kuna interview zingine Ahmed Ally ilifanya P Diddy aliongea P Diddy, mimi sikuifanya.
Pale kwa Pididi ukaona
Akasema hapa semaje kazi nguo.
leo wakati niko nyumbani naangalia hizi, mimi uzuri kwamba nauoga najua nikishaona mechi kama jana nilivyoona kama mechi niliona Simba wanashinda Kigoma, nikaja kwenye peji yako haraka haraka tik, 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 tik.
Umeona sasa?
Nikafukua nikaona hii bado mzigo haja download, bado mzigo haja umeza, maana kumeza sio kitu kidogo. Leo nataka nikuulize swali labda ambalo hujaweza kuwa haujaulizwa au kama umeulizwa nataka unieleze kwa uzuri. Bwana mtazamaji unayemwona mbele Ndo semaji la kafu la mchongo, mwite Ahmed Ally wa Mchongo. Lakini huyu ni kijana ambaye anatumia talanta na kipawa alichopewa na Mungu kuonyesha ubora na kutafuta riziki yake. Hamdhalilishi mtu, haharibu biashara ya mtu. Yeye anachokifanya ni watu kufurahi, na kama ilivyo desturi mila, ukifurahisha watu lazima na watu watakufurahisha. Sasa hivi angalau mwadau wa Ramadhani, watu awali tena muda wa kufuturu, watu wanakula kwenye muda mzuri. Milioni 1 anasema sasa hivi napata. Kwa hiyo mimi nikiondoka mwanangu hapa hatuwezi kukosa hata milioni 1. Nataka uniambie, hautamani kufanya kitu kuhusu Ally Kamwe? Yaani hichi unachokifanya sasa hivi si cha Ahmed Ally? Yaani auwiwi uone kukawiwa kwamba kwa nini usimtumie na hata mara moja kujaribu tu utuletee content mpya, si mbunifu wa content. Unatuletea content hata kujaribu tu, lakini akiwa ni Ally Kamwe ambaye huyu mimi siwasema washindani, ni vijana ambao wanafanya vizuri kwenye wakati wao. Ahmed Ally, Ally Kamwe. Hujawahi kufikiria kufanya kitu cha Ally Kamwe hata kidogo? Na kama hujafikiria mimi nakufikirisha leo.
Kwanza naomba nifikirishe kwa sababu toka wiki iliyopita ninalalamika mtandaoni, yani nalalamika hadi kwa watu. Nasema hebu atokee mtu wa Yanga basi kidogo. Yaani atokee mtu mwingine kama anafanya kama mimi, kuwe na kabato. Yaani sema je mchongo, yani why Lumato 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 Lumato, yani Lumato, yani Simba ikifungwa Yanga ikifungwa kwa Lumato. Nataka atokee mtu mwingine wa Yanga, tuwe na competition kidogo. Kwa sababu nikisema nijaribu kama Ally Kamwe, sina muonekano wa Ally Kamwe, mimi mweusi, yule mweupe, mimi na O, yule hana O, umeona eh? Yule anavaa miwani, mimi sivai miwani, tofauti. Labda nilikuwa nimewaza labda nimtengeneze mtu ambaye nimtengeneze kama segment, bwana huyu Ally Kamwe. Lakini sasa ili kuleta burudani, lakini sasa nitamchukua nani? Nani ambaye anaweza kameza? Nani? Sababu mimi huwa narekodigi na mezaga kwenye saa 4, saa 5 usiku. Yaani mechi kicheza najua kwamba TV online wanakuwa sha upload mpaka saa 4 saa 5 wanakuwa sha upload. Ni mechi za saa 12. Leo si Yanga anacheza na Azam. Yanga kifungwa hapa nakaa nyumbani nafika nile chakula saa 2 nishibe, akili tulie, mama kidogo nimkumbatie kidogo, nilale naye mwa mwa mwa, akili tulie.
Hapo mwamwa
Nianze mwa mwa nitulie pale, nianze kusikiliza audio. Naingia peji moja moja. Sasa huyo mtu hiyo passion atakuwa nayo. Kwa sababu mechi kisha pale, yani hapo takiwa asipoe. Aingie YouTube aanze kutafuta TV online. Wamepost habari gani kwa yule mtu watambaye naye. Uchukue hii, chukue hii, chukue hii.
kate nini na nini.
Ukate. Na kuna zingine mic zingine kwenye place na kwa sasa zile wanafanya interview nyingine ambayo yenye sauti ambayo iko smooth. Umeona vizuri? Kwa hiyo ni sio jambo la kawaida hivi kuangalia kwamba na mimi narekodi, yani lazima uangalie. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nimepanga nimtafute mtu ambaye anaweza akafanya kama mtu kama mimi, lakini kwenye upande wa Yanga nilikuwa natamani mpaka kesho hajatokea mpaka leo. Yani sipati yani kusema leo yani ni mimi tena najua unaona sasa nini sasa? Apatikane mtu mwingine ambaye mimi nitenda naye. Yani apike kwenye Yanga, mimi nimbague kwenye Simba. Yani hapo ndio itakuwa ni na mimi hata kwenye post nitakuwa na post ni fresh ili kusudi tulete. Kwa sababu Simba kidogo imekuwa haijakaa sawa, lakini lazima kidogo na sisi nini kinatokea mtu mwingine basi twende na hiyo bato. Mimi natamani sana. Hata sijui nani mtengeneze nani.
Kwanza kwa sababu
Ingekuwa Idrisa. Idrisa ingekuwa na ukaribu na Idrisa. Idrisa anaweza kafanya.
Idrisa anaweza kufanya
Idrisa kwa sababu Idrisa na nimefuatilia kwenye nani zake tofauti tofauti. Anajua kufanya comedy kidogo, anajua kumeza script. Idrisa Sultani huyo. Yaani mimi ningetamani kwa yani Idrisa yule ningetamani niwe naye afu nimtengeneze bwana kuwa kwenye engo ya Yanga. Sasa Idrisa naye ni mtu wa Simba. Kwa hiyo sasa hapo Idrisa kidogo Idrisa anaweza kumtengeneza.
Kumbe lazima kwanza uwe Simba au lazima uwe Yanga.
Inategemea na mtu mwenyewe sasa. Inategemea. Kuna mtu mwingine wa Yanga lakini sasa hana muonekano, hana ability ya kufanya hivyo.
Kwa changamoto ya kwanza ni muonekano. Wewe umeweza kufanya labda kwa sababu pia unasukumwa na muonekano.
Kuna muonekano kidogo inamata.
Oh, ndo Ahmed Ally ndo mchango wake.
Yani ili uwasilishe kitu fulani. Yaani kwa mfano kama wewe, kama ile Pachamondi sio anafanya yule anafanya vile sini kuna vitu anafanya sio kama Diamond. Ndio kama mimi nafanya kulingana anafanya media lakini sio kama vile. Mic zangu unaziona kama za Lalahoi, mazingira, nguo zangu, lakini inaenda kwenye concept kama ile. Kwa hiyo atoke mtu wa Yanga.
Mimi nahisi itakuwa ni kitu kimoja ambacho da
Kwa akitokea utamsupport.
vibaya mno.
Na unaweza hata ukamtengenezea hizo clip ukawa meza hii hapo.
Yani bro,
Kesho njoo location to shoot. Tafuta location yako, mimi nakusaidia kushoot.
hata niletee. Namchukua, namuonyesha setting ninavyokaa, namuonyesha hivi na hivi na hivi. Kwa wewe namlegeza zile basic zile, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na kapiga. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatafuta material, atakuwa ananibabua. Anaenda kwa anababuana.
Kwa hiyo akipiga huu mua na unapiga mua huo. Kwa hata wewe kuna kitu kitakuwa kinakusukuma kufanya zaidi kuliko sasa hivi unajua nitafanya mimi mwenyewe tu, nitapata hela mimi mwenyewe. Afu hii ni hela, unajua watu wa Yanga hawajui tu hii ni hela. Maana mwanangu hapa anasema milioni 1 sasa hivi angalau kwa mwezi anaweza kaikunja. Wakati miezi miaka kadhaa alikuwa 250,000 nyumbani pirika pirika. Ikipatikana hela inanunuliwa gesi, inanunuliwa chakula cha ndani, hela yote imeisha. Unabaki na 2,000 nauli kwa mguu, si ndio? Hasira mwendo. Bwana mtazamaji, umesikia namna ambavyo semaji la Mchongo ameweza kutoa siri za yeye kuwa hapo, lakini pia faida ametoa upenyo ama fursa kwamba kama kuna kijana ambaye anajihisi ana talanta na kipaji au anapenda na wiwa kufanya hichi anachofanya yeye, lakini uzuri akifanya kwa Yanga itapendeza zaidi, na ametoa wazi atamsupport kwa maana ya atakuwa sehemu ya kumdirect, atakuwa sehemu ya kumsaidia, lakini pia atakuwa sehemu ya kuona namna gani hela inapatikana. Mtanzania, hii ni hela inayozungumzwa hapa, hii ni fursa.